So again, this is the part two of my talk with Viola kwa video iliyokuwa imepita ya wiki iliyopita. So kama haujaangalia ile video, nitaweka link hapa au kwenye description box ili uangalie, ili uende kufuatilia mazungumzo yetu. So today, Viola, I want us to talk about ni kitu gani ambacho kinatakiwa mwanamke awe nacho ili aweze kufanikiwa, kwa sababu ninachoamini ni kwamba as much as kwamba ni rahisi kufanikiwa kwamba mwanamke na mwanaume wana usawa, lakini I so believe kwamba kuna vitu vingine ambavyo mwanamke has to do more work ili aweze kufanikiwa.
Mhm. Mhm.
So what does it take kwa mwanamke kufanikiwa in the context ya Tanzania?
Mhm. Okay.
Yeah.
Kwanza kabla hata sijajibu hilo swali, naomba tuanze na mafanikio ni nini? Unaelewa? Ukishaelewa mafanikio ni nini, basi unaweza kuongelea ni nini ambacho kinamfanya mtu, yani what does it take to say kwamba I am successful.
Yeah. Yes.
Sawa? Kwa sababu mimi kwangu mafanikio, yani mafanikio ni ile hatua ambayo nimepiga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo inakuwa na ubora zaidi ya pale ambapo nimetoka. Na inaweza ikawa katika kazi, kifedha, mahusiano, urafiki, unaelewa?
Yes.
Kwa sasa tunapoongelea mafanikio ya mwanamke inategemea na tunayaongelea kivipi. Kwa mimi ninaamini kwamba kwa mtu yeyote ili afanikiwe, sawa, ni lazima awe tayari kufanya kile ambacho watu wengi hawafanyi. Kwa sababu wote tunaelewa if it were easy, everyone would have.
Yeah, everybody would have been doing it. Yeah.
Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba mafanikio ni ile hali, yani kwangu mimi, ni ile hali ya kufanya kitu katika ubora kuliko ambavyo nilikuwa nimefanya hapo mwanzoni. Kwa sasa tunapozungumzia mafanikio ya mwanamke inategemea na tunayazungumzia katika nyanja gani au mwanamke aliyefanikiwa. Kwa sababu kuna mtu amefanikiwa kifedha lakini career wise hajafanikiwa. Au kuna mtu ambaye amefanikiwa career wise lakini kwenye mahusiano au kwenye nyanja nyingine yoyote ile hayuko katika hali nzuri. Lakini sasa tukiwa tunazungumzia what does it take for a woman to succeed? Sawa. It takes a lot. Okay? Lakini it takes for that particular woman kuwa na vision. What are your visions? Sawa. Je, hizo visions zako umeziandika? Kwa sababu unajua sio tu kwamba I want in 5 years niwe na hela. Unataka in 5 years uwe na hela kiasi gani? What are you ready to give ili uwe na hizo hela kwa muda huo? Okay, unataka uwe na nyumba wapi? Sawa. Jirani yako unamuona akiwa nani? I read something from Robin Sharma, ambaye alikwambia unatakiwa uwe na ideal neighbors. Kwa sasa unamuona nani akiwa jirani yako?
Yeah.
Sawa. Alafu ukiachana na hiyo, kwa kuna mambo mengi kama nilivyokuwa nimeanza kutaja na nitamalizia, ambayo mtu unatakiwa uwe nayo ili ufanikiwe. Kwa mfano kwenye what are you willing to give up ili uweze kupata hayo mafanikio. Tuchukulie kwa mfano, wengi tunafanya kazi maofisini kwa watu, lakini kuna mtu kama mimi ambaye ninataka kabla sijafikisha miaka 30 niwe labda niwe na kampuni yangu. Sasa, je, niko tayari kuamka saa 10 usiku, sawa, ili nisome zaidi kuhusiana na ufunguaji wa kampuni Tanzania? Kama ninataka kufungua kampuni ya madini, je, ninatakiwa nifanye vitu gani? Nijue kabisa kwamba dhahabu iko hivi na hivi, tanzanite iko hivi na hivi, zina utofauti huu, hiki kinapendwa na watu fulani. Niko tayari kufanya hivyo, unaelewa? Kwa that's what it takes. It takes hard working. Sawa? It takes ile being a positive thinker and seeing things, not only seeing them, seeing, yani kuweka goals na kuziachieve. Ni mikakati ambayo wewe kama mwanamke unatakiwa mwenyewe uiweke ili uweze kupata mafanikio. Lakini kitu kimoja ambacho nitakigusia kwa sababu mimi ni mwanamke na ninasikia kutoka kwa wenzangu, sawa? Wanawake wengi huwa mafanikio yao hawayapati kirahisi. Tuchukulie mwanafunzi ambaye ni mwanachuo mwanamke. Wengi tumesikia kwamba Tumesikia kutoka kwa wenzetu kwamba labda wametakwa na lecturer kingono. Kwa sasa hii unakuta ni kitu ambacho kinakuwa kama mlima kwenye mafanikio yako, na ni wengi ambao wamepata hizi kashikashi, au mtu anaenda kwenye interview alafu anaambiwa ili uweze kupata interview lazima utoe rushwa ya ngono. Unaona, ndio kuna hii milima, sawa, na kuna kitu kama mwanamke, sawa, mwanamke unaweza ukawa unafanya kazi nzuri kabisa kama meneja katika sehemu fulani, kuna ile kwamba watu wanakuona kwamba ah, lakini huyo si mwanamke tu, ameipata kwa vile ni mwanamke. You know that one spot at the office where ni ya mwanamke, ni ya mtu fulani.
Mwanamke, yes.
Hizo zipo, sawa. So it's hard working, having goals.
Yeah.
Okay, I'll say labda in a conclusion you should, in concluding, like what I was trying to say is, as a woman you should work hard, but not only work hard but work smart.
Having a vision. Yeah.
So you should have your vision, you should write them down, have goals, and make sure that you achieve them goals. Na ukiona kwamba labda ulieka goal, yani goal unatakiwa uibreak. Usitake okay, nataka milioni 10. Nitaweka 200,000 by muda fulani nitakuwa na kiasi hiki. Kwa hiyo it takes all that, but oh, there is power ukipiga magoti na kuongea na Mungu wako. Kwa Wakristo, kwa Waislam nahisi kuna namna ambavyo mnaongea na Allah.
True.
Kwa hiyo you do that and you ask him to guide you.
So nimependa ulivyojibu swali, yani nimependa jinsi ambavyo umeweza kuelezea mafanikio, kwa sababu naamini pia mafanikio ni vile ambavyo wewe mtu binafsi una define vipi ya what does it mean for you kwamba sasa hapa ndo nimefanikiwa.
Unaongelea na yeah.
Unaweza kuwa hauna pesa lakini una mahusiano mazuri, labda una mume ambaye ni mzuri, una familia ambayo iko na furaha, ikawa ni mafanikio kwako, afu kwa mtu mwingine sio ni mafanikio. So I love how you put it and I love how you included God into the whole thing. Yani kwamba ni muhimu sana kusali, ni muhimu sana kumwomba Mungu wako, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mtu yeyote yule, God helps.
Yeah. Very.
Yeah, I really love that part. So one thing that I nimekuwa interested kujua kwamba history is her story too. What does it mean to you?
So to me, history is her story means sharing or telling stories kutokana na perspective ya mwanamke. We've all learned history. Sawa? He is used to for both sexes, female na male, si ndio?
Yeah.
Sasa kutokana na hiyo imetubana, sawa? Hata ukiangalia namna ambavyo hadithi zinakuwa zikiongelewa, wanawake hawapati nafasi kubwa au nafasi nzuri. Na hapa ninaongelea hata how news, habari zinavyotolewa na nini.
Yeah.
Kwa mimi, history is her story is sharing stories and the history of things from her perspective, from a she perspective.
Perspective. Okay.
Yeah.
Okay. I get it. Okay. Kitu ambacho ni so interesting ambacho nimekuwa nikikisikia na pia nimesha kukiandikia hii story kwenye blog yangu maybe a year ago kwamba wanawake tunachukiana sana, yani kwamba wanawake, yani adui wa mafanikio mwanamke ni mwanamke mwenyewe. So me, I can be with you here, lakini mimi nakaa na kuchukia wewe, labda sitaki wewe ufanikiwe, unafanya kitu fulani, najua naweza nikakusaidia, lakini kwa sababu nina roho mbaya au kwa sababu wewe ni mwanamke na sitaki wewe ufanikiwe, so I don't do it. Wewe unaonaje huu mtazamo kwamba wanawake tunachukiana? Is it true?
I've heard that so many times kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwingine. But to me, adui wa binadamu yeyote ni binadamu mwingine. You see? So, na uadui au chuki ni tabia ya mtu. Yani ile, hata sio tabia, what should I say? Uadui unatokana na matamanio ya nafasi au matamanio ya kuwa yeye, au basi tu mtu anatengeneza uadui kutokana na kwamba ameamua mwenyewe. Sawa? Mimi siamini kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwingine. Nimeshikwa mikono na wanawake wengi mpaka kufikia hapa nilipofikia. Sawa? Na mimi najaribu pale ninapoweza kushika wengine mikono. Lakini tatizo au issue ni moja. Sawa? Unapotaka msaada kutoka kwa mtu, Wewe umefikia wapi? Sawa? Waswahili husema siku zote mkono mtupu haulambwi.
Mm.
Sawa? Sasa tatizo ni moja. Unakaa unamwangalia mtu kama labda Dada Faraja Nyalandu au Jokate. Unaangalia unasema I really wish anisaidie. Sawa? Lakini akusaidie vipi?
Mm.
Kama ni idea yako, je, umeiandika tayari? Sawa? Na sio tu kuiandika, umeshajua kwamba ukiifanya italeta ABC, au ni ile kwamba ukipata nafasi ya kukaa naye ndo uanze kumwambia kwamba nina idea hii na hii, nataka unisaidie hiki na hiki.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa sasa huo uadui unatokana na namna ambavyo wewe unauangalia.
Yeah.
At times hata sio uadui, ni ile tu kwamba ni challenge na ni kitu ambacho nahisi hata wanaume ukipitia. Mfano mzuri ambao mimi hupenda kuutolea, sawa?
Mm.
Kwa mfano ofisini, sawa? Mkawa ofisini, mwanaume yuko kwenye position fulani alafu mwanamke ndo ana lead.
And a lead. Yeah.
Huwa kunakuwa na clashes kwa sababu mimi siwezi kuongozwa na mwanamke, unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo yani inategemea na namna ambavyo wewe mwenyewe unaangalia, na mimi siamini katika hilo, ijapokuwa mara nyingine huwa inatokea kwamba basi tu unakuta wanawake wawili sio marafiki, lakini siamini kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwingine, kwa sababu na mfano ambao mimi na huwa napenda kuutolea ni kama umeshawahi kushuhudia mwanamke akipatwa na uchungu either kwenye daladala au kituoni au sehemu ambayo ina watu wengi, hapo ndo utaona ile umoja au nguvu ambayo wanawake tunayo. Sawa, it's a shame kwamba watu huwa hawachukulii vitu kama hivyo kwa umuhimu wake, kwa sababu ukiona kitu kama hicho kikiwa kinatokea, basi utaona wanawake hata kama watu hawamjui watakusanyika kwa pamoja, watamzunguka, watamfunika na kanga, mwenye ujuzi atamsaidia kujifungua na vitu kama hivyo.
Mm. Yeah.
Hicho ni kitu ambacho kinaonyesha umoja na upendo ambao tunao.
Wana.
Hiyo, lakini kwa upande mwingine ni kweli inatokea kwamba wanawake kwa wanawake wanakuwa wanachukiana au hawapeani support, sawa?
Mm.
Ila tukiongelea kwa ujumla, hivi ni vitu ambavyo huwa vinatokea, sawa? Na mfano mzuri ni vijana, sawa? Unakuta kijana fulani ambaye amepewa nafasi akifanikiwa, majina yake yote matatu yataandikwa na fulani amefanikiwa, sawa?
Yeah.
Lakini akimesa inakuwa vijana wa Kitanzania, sawa, wakipewa nafasi hawafanyi kama inavyotakiwa.
Mm-mm. Ukipewa nafasi ya.
Kwa hiyo ni namna ambavyo jamii inachukulia mambo.
Pale mimi hata sionekani.
Bwana unaonekana njoo.
Unaonekana.
No, nakatwa kichwa. So hi, I am Jane and Viola's friend, and I'm coming to close it up. I know you guys have seen me a lot in this channel, so probably you're like, oh, again. But I'm here. And actually, I was sitting next while Jane was interviewing Viola, and so it was an amazing conversation. It's some of these women that you meet and you're like, wow, why didn't I have that kind of conversation before? So believe me or not, you're going to have a lot of this in the other new episode from Jane. So thank you very much for watching. I am trying to close this up and get you so that Jane can employ me in her channel. And so I am closing this up. Thank you for watching. And Jane, you can close this up.
I love it. Okay. So guys, this has been so, so very fun, Viola. I mean, we have had so, so much to talk about, and I've got the book here, and I've now got to understand ni kitu gani kinatakiwa kwa mwanamke kufanikiwa na vitu vingine vingi sana na ndoa na masuala mengine ya kufanya kazi kwa bidii and everything else. So I'm so happy. I hope you guys enjoy as much as I have enjoyed talking to Viola. She's an amazing person, and I'm so glad that she took the time kuja kwenye channel hii hapa na tukaweza kuongea. And I think you're gonna be seeing more of her in the near future, because we have so much to do, and we have this to review with Rahma as well. So and maybe we can find another person who have read the book and we can review together as a discussion. So, Viola, again, thank you so much.
Thank you for inviting me. When you get a chance, you got to grab it. And I did just that.
Yeah, you did.
So if you're following me in any social media and you've not Followed her, you should. And not only follow her on her social medias, also subscribe on her YouTube channel because she's doing an amazing thing. Huh? And I love most of her video. Like I would say all, but I love most of her videos.
Thank you.
And they're really good, really insightful, knowledgeable, and at times when you watch them, you're like, oh my God, why didn't I think of that? You know? So please follow her and subscribe.
Are you really talking about me?
Bye. Yeah, I am.
Okay. So, okay, guys, thank you so much for watching. I'll see you in my next one. Bye.
Hmm.